Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi. Sikiliza, hatutoenda kuchukua muda mwingi sana kwa sababu baraka zihitaji muda mrefu. Baraka zinahitaji utayari wako na imani yako, kwa sababu ukiangalia kwenye maandiko yanasema kama hivi, yote yanawezekana kwa kila aaminie. Kwa hiyo kama unaamini yote, rafiki yangu, yataenda kuwezekana. Kwa hiyo kama unaamini leo ndio siku ambayo utaenda kupata kazi, kama unaamini leo ndio siku ambapo utaenda kushinda hiyo kesi mahakamani, kama unaamini ya kwamba leo ndio siku ambapo lile deni ambalo linalokuumiza kichwa kwa muda mrefu utaenda kusamehewa, utaenda kulipa. Kwa kama unaamini, hakika itaenda kutokea, kwa sababu ndivyo maandiko ambavyo yanavyotuambia hapa. Na hili neno halitoshi kuwepo kwenye kurasa za Biblia. Hili neno inabidi litimie maishani mwako, lakini ili tokea, ili litimie, inahitajika imani kwako wewe. Na kama unasema mchungaji, ninaamini leo naweza nikashinda, leo ninaweza nikasonga mbele, leo ninaweza nikafanikiwa, kwa muda huu tutaenda kuomba pamoja na wewe kulingana na hiyo imani ambayo uko nayo. Taenda kuunganisha imani pamoja na wewe na kutangaza hizi baraka ya kwamba zitaenda kutokea, zitaenda kuwa kweli katika jina la Yesu. Ningependa uandae glasi yako ya maji, tunaenda mapumziko mafupi, nikirudi tunaenda kufanya maombi pamoja na wewe.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Nimerejea mtu wa Mungu. Kwa kama unaamini, utaenda kushika glasi ya maji hapo, utaenda kuomba kwa pamoja. Usinisubirie tu mimi niombe. Na popote hapo ulipo, hata kama upo kwenye basi, upo kwenye daladala, unaweza ukaomba pamoja na mimi. Tuombe. Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya watu wako wanaoamini. Bwana, wanaamini ya kwamba siku ya leo wanaweza wakafanikiwa, wanaamini ya kwamba wanaweza wakashinda ile kesi, wanaamini ya kwamba leo tofauti itaenda kuonekana maishani mwao, wanaamini ya kwamba kile kilichoshindikana kwa muda mrefu leo kinaenda kuwezekana. Na ndio maana kuomba Bwana, unyooshe mkono wako wenye nguvu, unyooshe mkono wako wenye uweza, na uangamize vikwazo vyote, vizuizi vyote. Uondoe Bwana zile roho zinazomchelewesha huyu mtu, zinazomkwamisha, zinazomzuia asifanikiwe, asishinde kesi, asilipe pesa zake, asilipwe pesa zake, asipate hiyo kazi, asisonge mbele. Mungu wangu, ninakuomba sasa hivi, ondoa sasa hivi hivyo vikwazo, hilo giza ambalo limemfunika asionekane Bwana. Na muda huu ninambariki mtumishi wako hii asubuhi ya leo, popote alipo, ninatangaza baraka, ninatangaza ushindi Mungu wangu, popote miguu yake itakapoenda kukanyaga leo, hataenda kuteka, hataenda kufanikiwa Mungu wangu. Pia ninayabariki na ya maji, ninatangaza yamebarikiwa, yametakasika katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Hebu leo tumia imani, usinywe tu hayo maji, pakaza maji usoni, nyunyizia katika miguu yako, nyunyizia katika CV zako, nyunyizia kwenye vifaa vyako vya kazi, kwenye biashara hapo, na hakika utaenda kuona matokeo katika jina la Yesu Kristo. Bila kusahau, leo ni Jumanne, kwenye makanisa yetu yote tutaenda kuwa na ibada ya uponyaji, kwa sababu yeye Mungu ndiye ambaye mwenye uwezo wa kukuponya ule ugonjwa ambao daktari, vidonge kule hospitalini ambavyo vimeshindwa kusaidia, Yeye daktari yuko na uwezo wa kusaidia. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, mpaka wakati mwingine, Mungu hakubariki. Sikiliza mahali ambapo tunapopatikana. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.